Human Lion.
Yes, I Rasta.
Ndio hii sio
Haya, kama kawaida tusikie siri ikitoboka kama kumwaya mtama kuku wakiwa wengi.
kumwaya mtama ya man,
Ni kumwaya mtama. Tuko kwenye mawingu ya juu kabisa.
lazima na lazima.
Hii ni nafasi yako ya kutoboa siri. Acha tusikie huyu kama siri ni ya ukweli ama ni majigambo tupu.
Juu unajua tumezoea wajigambaji.
Leo ikiwa Wednesday, Girl DJ ni DJ Nice out hakuna Mr Entertainment.
Producer ni Abraham Kivuva, mimi ni Mbusi, mwenzangu Lion kakimea kumea.
Tempo ni ya Warasta. Teke teke. Haya, tumsikie huyu baba.
Ninajua Mungu ananiwazia mema, ana mpango mwema kwa ajili ya maisha yangu, na kile Mungu anaenda kutenda ni chema katika maisha yangu. Hivi hiyo ingekuwa
Radio Jambo vipi?
Mzuri sana.
Tempo ya Warasta, Mbusii na Lion Teketeke. Paza sauti yako juu.
Nasema mzuri sana.
Haya, karibu sana Tempo ya Warasta. Tunaona unataka kutoboa siri.
Nataka kutoboa hapo siri.
Haya, dakika 3 zako za kutoboa zimeanza.
Oh, nianze teke teke.
Mara hiyo hiyo.
Sasa
Ehe.
mimi niko hapa Kakamega lakini nikiwa nimesimama hapa Shongo kwa stage.
Okay.
Sasa huyu sergeant kumbe hakukuja kazi.
Sergeant ni nani?
Alikuja mabibi za watu. Huyu sergeant polisi huyu.
Wapi huko?
Hapo Shongo Sumia supplication Shongo. Sasa huyu jamaa alikuja mabibi za watu. Hata kuna mmoja amemtoa kwa nyumba, mke mwenye alikuwa anaishi na yeye alimtoa kwa nyumba. Sasa nashangaa alikuja kazi ama alikuja mabibi za watu. Na naambia watu wakae chonjo.
Kwa hivyo siri ni kwamba sergeant
Sergeant aachane na hii mambo ya kuchukua mabibi na alafu anachukua watoto wadogo wadogo wenye wameanza nyumba na yeye ako na miaka 55.
Ngoja nikuulize, siri unataka itobokee sergeant ama wananchi?
Nataka itobokee sergeant aache hiyo maneno, akisikia ataacha. Na tena wananchi hao wenye wako hapa nini Shongo na Kakamega hao watasikia na watakaa chonjo.
Huyu sergeant aliletwa lini huko?
Ameleta, amemaliza karibu nini, anaelekea karibu kumaliza miezi 5.
miezi 5 na amekunyakulia bibi tayari.
Amechafua mabibi za watu kabisa,
Nakwambia ana nini, kwanza ukiwa unafanya kazi nje kama nini, wewe kijana unafanya kazi, anakuja anachukua nini?
bibi yako.
Sasa anachukua bibi ya mtu, anadanganya ni polisi, anatembea anafanya ati anajifanya anafanya inspector jioni saa 1 usiku na muone. Kumbe anatafuta mabibi za watu.
Sasa bibi yako alichukuliwa lini? Bibi yako naye alichukuliwa lini na sergeant?
Sasa unajua anamtoa kwa nyumba nini, na sasa baadaye anamwacha anarudi kwao, amchukue aishi na yeye.
Si ndio nakuuliza?
Sasa yeye ni mzee, ataishi na huyu mtoto kweli?
Nakuuliza bibi yako alitoweka lini na sergeant?
Miezi 2 imeenda.
Kwa hiyo sasa hauna bibi?
Ai, nilichukua mwingine, nilipata mwingine, nikaoa mwingine.
Ukamwacha bado huko nyumbani ama uko na yeye?
Niko na yeye. Tena nimwache kwa nini? Kwa fisi.
Okay. Kwa hivyo unataka watu wa huko Shiongo wajue aje?
Hapa Shongo wajua huyu jamani ni hatari sana, ni fisi. Hajakuja kazi yake upolisi, amekuja kuchunguza mabibi za watu.
Sasa uliamua kumwachia bibi yako wewe ukatafuta mwingine,
Niliamua kumwachia, mchukua pele akae na yeye kwa hiyo polisi sasa.
na sasa wanaishi bado na huyo bibi yako wa kwanza.
Sasa unaona hata baada ya nini sasa wataishi na yeye namna gani? Na huyo bibi si atajua, hata yeye si mtu wa kuishi na yeye, atamharibia tu na amuache.
Kwa hivyo wako asharudi kwao ama bado wako na sergeant?
Pole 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 pole.
Huyo bibi mwenye nilikuwa naishi na yeye alirudi kwa hata polisi. Sasa kama anamuongelezanga sergeant mwenyewe na mjamani mzaa kuna kipara mara mzata akisimama na bibi yako unashtuka.
Oh, saa hii sergeant.
Kwa hivyo huko Shiongo sergeant amefanya mambo kwa miezi 5 ambayo ameingia kazini huko.
Nakwambia hapa Shongo Sume supplication hapa, huyu jamaa hatari, anakuja kwa stage anajifanya anafunza watu, kumbe anachunguza nani ako na bibi mzuri.
Oh.
Na bibi yako alikuwa mzuri.
Ai, wewe unafikiria nachagua mtu mbaya?
Ndio maana unatoboa siri. Ndio
Uko na miaka ngapi bro?
Niko na 25.
Na bibi alikuwa na miaka ngapi?
Alikuwa na 23.
na sergeant.
Sergeant ako 50.
Sergeant ako na 55.
55 na.
Hajaretire, si inatakana retire akifika 55 ama sa.
Ako na 55 sasa bado anasumbua mabibi za watu, ataretire saa ngapi?
Oh.
Haya, wanajambo wamesikia, wacha wakupatie ushauri kuhusiana na siri yako.
Haya.
Sitarudi.